Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante. Hujambo na karibu katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Machi 18 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kuangazia habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa magazeti, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tayari bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa kurasa za magazeti siku hii ya leo kwa kuweza kulitazama gazeti la Mwana Sport, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inaandika twenzetu robo finali, na habari picha ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kuna habari picha ambayo inamuonesha mchezaji wa Simba na Yanga Chama na Fiston Mayele ambao hapo kesho wana mchezo wakimkaribisha US Monastir katika uwanja wa Mkapa, lakini Simba leo hii wanamkaribisha Horoya FC katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku, ndiko ambako mchezo utaenda kuchezwa. Chama awatoa hofu mashabiki, kocha atamba Nabi hana pressure, Aziz Ki tutawapa raha. Katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mayele amtisha beki wa Monastir, Mayele amtisha beki wa Monastir katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kunako gazeti la Mwana Habari katika ukurasa wa mwisho ambao huwa unaandika habari mahususi kwa ajili ya michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema Simba kunguruma leo kuwa Mkapa, kocha wa Yanga sasa ambebesha zigo zito Lomalisa na Moloko katika ukurasa wa 5 na ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gianni Infantino achaguliwa tena kuiongoza FIFA katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwana Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Mwana Habari, sasa tuweze kuangazia gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani, na kuna habari picha hapa ikionyesha wanadada na mkaka ambao wameweza kuvalia uzi mpya wa Taifa Stars, na habari kubwa hii inasema jezi mpya ya Taifa Stars yauzwa shilingi 45,000 moja. Ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwana wa Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nahodha wa Young Africans aanzisha taasisi ya kuweza kusaidia wasiojiweza. Ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yashusha Waturuki kujenga viwanja vya michezo. Katika ukurasa wa 4 wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yashusha Waturuki kujenga viwanja vya michezo hapa nchini. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuangazia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani, na kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba, na taarifa hii inasema Simba tunaifunga Horoya kwa Mkapa. Simba tunaifunga Horoya kwa Mkapa. Ni katika mchezo wa leo hii ambako Simba anahitaji ushindi wa alama 3 ili kuweza kutinga hatua ya robo finali, lakini pia Horoya FC naye anahitaji alama 3 Ili kuweza kutinga hatua ya robo finali. Hivyo basi leo ni mechi ngumu, leo ni mechi ya kisasi, leo unaweza ukasema ni mechi ya fainali ambako kila timu inahitaji ushindi wa alama tatu kuweza kutinga kunako hatua inayofuata, na kila laheri mnyama Simba katika kuiwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. Yanga kumpa zawadi Rais Samia katika ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chelsea Madrid uso kwa uso huko Ulaya. Kama gazeti hili katika ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kiba ukitoa nyimbo kila siku utachokwa. Kiba ukitoa nyimbo kila siku utachokwa. Ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kapombe amfagiria Rais Samia. Shomari Kapombe amfagiria Rais Samia ni mchezaji wa kikosi cha Simba ambaye ameweza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho anakifanya kunako vilabu vya Simba na Yanga kunako michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho, lakini pia la kombe la klabu bingwa kwa kuweza kuwapa motisha ya pesa wachezaji ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi kunako michezo hii. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuangazia gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba kikiendelea kupasha misuli. Namuona Aishi Salum Manula, lakini pia namuona Shomari Kapombe, namuona Erasto Nyoni, bila kumsahau mchezaji wa timu ya taifa ya Senegal na mzungumzia Pape Ousmane Sakho. Na habari hii imeweza kusema Simba Sport Club katika dakika 90 za hatari. Simba Sport Club katika dakika 90 za hatari. Mnyama anahitaji ushindi ili aweze kumaliza kazi. Sakho aitwa Senegal kwa mara ya kwanza. Young Africans yaonyesha ramani ya ushindi hapo kesho dhidi ya Waarabu. Odega afunguka katika kufikiri taji la EPL. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndio mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti siku hii leo. Na kutakia siku njema na kazi njema. Asante na kwaheri.